Ini Tubonge Podcast. My name is David and we are back again.
Kabisa, I'm Sam, man.
So Sam, manze siku nyingi mzee.
Ah, ndiaka mimi, man.
Life imekuwaje?
We, life ijakuwa fiti, lakini tunajikaza, unajua ndume lazima ujitume.
Manze muhimu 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 mzee.
Kabisa. Hakuna chao asaman, hakuna kulala.
Lazima ujitume.
Ndio hiyo tu.
Manze nilikuwa nataka tubonge. Manze umeangalia election imeisha nini nini? We are back. Kila mtu arudi job yake. Baada ya Azimio, baada ya nini?
Yeah.
Hustler hapa chini tukienda juu.
Ndio hiyo sasa. Bottom up.
So kila kitu imeisha. Manze tumerudi. Life manze imekuwa tough.
Life imekuwa tough.
Mayouthman manze huku nje wana imekuwa ngori zaidi.
Life imekuwa tough. Ona,
Sijui we unaona aje juu ya story yote, the whole thing, economic system ya Kenya unaona ikoje mzee?
personally ukweli Kenyans Kenya ni ngori. Kuna msee mwingine alikuwa anasema, sijui alikuwa Tanzania au Uganda, Kenya ni kama rehab.
Ni kunoma.
Wala ukikuja tu Kenya, lazima ubadilishe dunia.
Na unajua kila mtu Kenya ni kama yuko normal wote.
Huku Kenya tu kama wewe si strong hauwezi survive.
Noma.
Walai Kenya sahi kabisa.
Is strong for the fittest.
Sahi kuna unemployment, vitu ziko juu, eh? Sahi tumefika in a place that mtu anaweza fanya anything and survive.
Sam, kulingana na wewe ukiangalia the rate of unemployment haswa kwa mayouthman, eh? Unaona nini in the big issue inafanya kuwa na unemployment eh? Kenya venye kuko.
Unemployment ni like ndasemaje, hatujapewa ile tena. Kuna like education system yetu inaweza kuwa imechangia sana juu unapata like nilikuwa naona ni 4000 ama ni watu wangapi medical students hawana kazi,
Hawana job, medical student.
medical students. Alafu mimi hata nilikuwa na
Na imagine sasa hapa mimi mtu wa political science mzee.
acha political, mimi nimesoma music.
Manze si ni ngori?
Ah, tunapigika, lakini walai, lakini acha nikwambie, unaona aje hii stuff ya masomo, once kitu imekuwa like kila mtu anaweza ipata urahisi, hiyo kitu inakosa kuwa na maana.
Noma noma. Ni ngori eh.
Like for example, ona like kama sahi degree kila mtu anapata degree, so watu wengi mayouth watakuwa unemployed juu kila mtu hiyo ni available commodity, unaona?
Kila mtu ako nayo. Iko. Iko. Ni community yenye iko eh.
So lakini sasa tungekuwa tunafanyaje? Huyu mtu hii anaweza fanya hii kitu mechanic kutoka mdogo, si ndio? Hii ni skills ya mkono, si lazima papers.
Si ndio maana nasikia mmeanzisha CBC.
Pa, si ndio? Si heri hivyo?
So you are pro CBC.
Ah, mimi kwanza tena mimi naweza nipea kazi, naweza enda niwafunze pale vokali 1 2 niwafunze mimi niko sawa na hiyo.
Wewe CBC iko sawa. Wewe 844 system hutaki eh. So wewe ni pro CBC. So enyewe venye unabonga sawa, actually me personally na support juu ya ukiangalia like the education system ya sasa ni hii papers waseme kila mtu atoe papers zake.
Mtatoa bana.
Manze si utashangaa.
Ah, tutatoa.
Mzee kazi personally hata mimi nilikuwa nafanya na degree nafanya yenye nilifanya, I mean nilikuwa shule campus. Two different things, totally different things. Juu so ukiangalia the education system ya Kenya, I support sana economy. Wanakufundisha lakini hawajakuami uende hapo nje kutakaa aje. And imechangia vitu nyingi sana, a lot of youths wamepotelea kwa stories za madawa ya kulevya nini. No, unajua like the most people wenye wako desperate si mtu ati alifika 7 ama form 4 akaacha shule.
Bana bana.
Those people hata ukiangalia kwanza, ukiangalia majamaa wenye wamemaliza form 4 class 7 na ama jamaa wanaendelea sana kushinda watu undergraduates.
Mtu amepasuu wako hata hatuwezi wafikia hadi.
Wala unajua ni kwa nini? Unajua the reason being ni nini? Unaona wase wamegraduate eh? Mtu kwanza anakuanga amejiwekea knowledge fulani, isha niko na hii paper, siwezi fanya kazi ngumu mzee.
Ah, lazima ni wahi.
Mimi niko na hii paper juu mimi ni msee nilifanya engineering, lazima wanipe engineering.
Utaumia. Utaona.
Juu mimi ni mwalimu, sijui ni shule gani itaitwa.
Utaumia baba. Utaumia baba.
Mzee, walimu ni wengi.
Utaumia.
Walimu ni na waendi retire ni wengi.
Utaumia baba.
So ukipata hii youth system iko imestagger. So ukiangalia youth wengi wenye wako desperate. Mimi naweza kuambia watu wengi sana and I cannot name names because mimi na understand their situation naelewa venye wako. Even maybe wazazi wao waelewi. Mimi naweza kuambia parents they don't understand. Juu sasa mzazi anadhani amekusomesha mpaka umemaliza degree, amemaliza part yake. So akimaliza part anasema sasa wewe unafaa sasa ulete nini kwa familia. Lakini sasa ikienda ni mbaya juu wanauliza uko na hii paper, unaulizwa unajua nani?
Ni mbaya. Bwana, that's the big question.
Whom do you know? Whom do you know?
Bwana, naacha nikwambie, na unajua tukiendelea hivi itakuwa ngori.
Itakuwa noma sana.
Itakuwa ngori juu unapata mayouths wengi hata unachelewa kusettle kwa life. Life imeenda na nini? As long as okay, lakini in another sijui ndakwambia aje, naye gava inafaa ichip in. Gava inafaa ichip in bana, isaidie mayouth.
Juu yenyewe itakuwa ngori.
Mayouth man, eh?
Unaona vile mpaka akina Eriko wanatokea kwenda kudemonstrate. Yenyewe ni ngumu, ni ngumu. Na unaonaje? Ruto ataperform ama itabidi tu sisi wenyewe tujitume?
But personally mimi Ruto and the Azimio thing, mimi nilikuwa a neutral party. Mimi sikuwa niko pro huyu ama huyu. Wacha nisiseme mambo nyingi, niseme ilikuwa nini. But sasa unajua this government, tuseme ninaanza kuirate ni 0 to 10. Currently hii government tunaweza ipea kama 4 ama 3 3.5.
Ah, uongo.
Juu sijachoma mzee. Juu ukiangalia mzee, unacheki. Ati hiyo ni hiyo walituambia nini, tunaanzia hapa chini kwa mama mboga. Mama mboga unaona vile anateseka mzee.
Ah, sasa unajua kwa mama ati usikie ati mama mboga wa Hustler ni Aisha Juma.
Sisi ma youth man, eh? Hivyo ndio anadai.
Ati ako na mamilioni pale hivyo kwa nyumba.
Unasikia? Hustler mwenyewe ako na machopo, unacheki. So no, not to criticize the government. Maybe watafika pahali wa improve. But as per now, manze, wametuangusha vibaya manze. Juu ma youth man hawasaidiwi au mama mboga na hii kiangazi mzee. Hakuna manze, watu wanateseka.
Na vitu zimehike.
Ndio unasikia imehike bei ya stima, nasikia ndio hiyo.
Kila kitu, kila kitu.
Walituambia watakata, ndio inapanda.
Wacha nikwambie, ona sasa kila kitu.
Eh.
Ah, kila kitu ni mbaya.
Noma.
Hata sasa ma landlords, zile nyumba zenye zilikuwa zinalipwa tuseme 35 ama 45. Walai hakuna.
Noma. Juzi nilikuwa nasoma article fulani, nasikia university fee inaenda utakuwa unalipa about 60,000.
Hakuna. Sasa hapo wametumada.
Sa unashangaa education system unatusaidia aje?
Hapo wamemada.
Juu nilisikia ni hii ni ya mama mboga.
Hapo
Mama mboga 60,000 mzee, 60,000 kwa mama mboga ni pesa inatoshana aje? Na tulisema tunaanzia hapa chini tukienda juu.
bana.
Tukienda juu.
Lakini bwana, hii kitu youth inafaa tufikirie.
Ma youth man.
Juu life itakuwa ngori.
Ni noma, ni noma mzee.
Life itakuwa ngori.
Mimi kulingana na mimi Sam nilikuwa naangalia nasema, so we are just starting, eh? Hope hapo mbele gava watajaribu kucheza kama hao. Tuone at least pesa zinakam ile. By the way, ulikula Hustler Fund mzee?
Na sijailipa. Wale kwanza usikii mimi niko na Hustler Fund nafuliza yote. Kwanza mimi ni ma message.
Mzee,
Wewe unatumia message ama hujachukua kitu?
mzee, nilikula mapema ndio best mzee.
Mimi tu ni ma message. Ma message tu.
Sasa ile la siku goja. Kwa jamaa na jamaa yangu fulani wana tuko naye, tulikuwa tumeenda base fulani. So unajua venye tuko mayouth, jamaa niambia wana, manze sina kitu. Namuuliza umechukua Hustler? Ati bado. Ambia mzee siwezi kusaidia. Finya 254 bwana. Why kitu? Hii ni pesa tumepewa.
Wewe sikia, mimi kitu mzee ananiuliza aje? Mimi kitu siipendi. Hata mimi naambia mzee mimi siwezi chukua hii kitu. Hata siwezi fikiria kuchukua. Mimi sijui nilichukua aje.
But
Kalinifinya tu kwa kona, nikachukua tu simu nika humble, nikakafinya.
juu inakubalika una mahitaji mzee.
Ningefanya nini?
Mama anafaa ende out mzee.
Ningefanya nini? Ningefanya nini? Ningefanya nini?
Inakubalika.
Inabidi. Lakini mimi naona Ruto anaweza perform. Ruto ata perform juu nimesikia okay, watu wanasema atoe subsidies, lakini according to Ruto, Ruto anasema like anafanya hivyo tusikuwe na deni mingi. Alafu naona like kuna hii stuff ya Taifa Gas mingi. Like kuna hizo rates anajaribu kupunguza hizo vitu kuwa bei kali.
Subsidies kidogo kidogo pale.
Lakini hata hivyo si mayouth inafaa tuchangamke. Hata kama life ni ngumu, yes, inafikanga pale life imekuwa ngumu. Mimi kwanza, mimi personally, hata mimi mwenyewe life na depression. Mimi okay, mimi
Ulikuwa depression mzee?
okay. Ilikuwa a thin mimi na depression ilikuwa a thin line.
A thin line. Hapo ulikuwa unaionea pale.
Ni vile lakini mimi naye ni dume, mimi siongeangi.
Usi give up mzee bwana, eh? Jitume, jitume, eh?
Si rahisi kuongea. Lakini sana najiambianga aje, mimi niko tu na best mmoja hapa anaitwanga Jonte. Mimi tu lazima ananiambianga tu, kwanza ananiambianga kwa Kikuyu. Maodo ni makwagĩra.
Mambo itakuwa sawa.
Basi nikisikia hivyo, natoka tu kitandani sasa sijui nitafanya nini.
Itakuwa sawa.
Inabidi tu nitoke kitandani, nijitume na let's hope for the best juu okay, life, my youth must give up in as much as life inakuwa ngumu, life inakataa.
Itakuwa sawa. Aha.
Inafika pale yenyewe unaona hii kitu imekataa kabisa. So tufikirie tu,
Sababu by the way unaona venye unasema about giving up, eh? Kitu moja mimi nakuanga naamini, eh?
tusi give up.
Ni unaona the moment ume lose hope, hakuna kitu kingine umebakisha kwa hii maisha.
Hakuna umebakisha kufanya nini?
Usiwahi lose hope, unaona? Hata sisi hatuna, si hatu tuko nayo, hatuna, lakini sasa kitu tuko nayo ni nini? Ni hope. Ama Sam nini uko na milioni 1 kwa bank wewe?
Ni hope. Bro, mimi currently
Between you and poverty.
tuseme ni nini? Hata tuseme tu mimi niko tu pale ndani. Ni vile tu naoga na nakula.
Wewe uko.
Sasa mwezi jua.
But kitu uko nayo ni hope.
Ni hope, hope.
Sasa ma youth man bana wasi give up. Hata mimi namkanga nikijiambia ni kesho itakuwa poa, kesho itakuwa poa. Na ni kujisukuma.
Kabisa.
Alafu unajua sasa ikikupata kama uli give up, unaona ni ngori.
Ni ngori.